Young Africans mashabiki wanapaswa waelewe kwamba mchezo wa mpira sio kama moto. Moto ndio unaweza ukawasha kwa kibiriti hapo papo ukawaka hapo hapo. Mchezo wa mpira ni process. Mwalimu anakuja anatengeneza timu, anatengeneza timu yake. Huyu kocha hana hata miezi 5 si 6. Hana. Sasa mtu anakuja tu anakwambia huyu kocha vipi? Sisi hatumuelewi. Mwacheni, mpeni kocha time atengeneze timu. Duniani kote makocha wanapewa muda ili watengeneze timu, muunganiko mzuri. Ana kitu anakitafuta bado hajakipata vizuri. Sasa wakati mwingine nyinyi mnaanza kumshambulia huyu kocha gani nini? Ndio anajaribu kutengeneza timu, na maadamu timu haijafungwa, maadamu timu haijaruhusu bao, manake huyu ni mwalimu. Kama anacheza michezo alafu timu yake haijafungwa hata goli moja, huyu ni mwalimu, anaweza tayari kashaitengeneza huku nyuma, kwa sababu timu inatengenezwa kutokea nyuma siku zote, haitengenezwi kutokea mbele. Timu ni dukani huku, maana duka liko mbele, duka ni duka huku huku, unaanza kwenye duka, unatengeneza duka, frame zile unazitengeneza kwa ndani mpaka unafika ndio unaweka vitu sasa. Maana duka alijazwi vitu bila kutengenezwa huku. Umetengeneza kila kitu ndio unaenda kuweka sasa vitu. Yeye anatengeneza timu. Kwa hiyo mpeni nafasi atengeneze timu, lakini nashangaa mashabiki wengine hawana subira, hawana nini. Na lazima muelewe mchezo wa mpira unapokutana na timu nyingine nayo imejiandaa. Sasa kama timu kama hii Young Africans imeshakwenda sasa, imetoka hatua ya awali inaenda katika raundi ya kwanza, inakutana na timu kutoka Malawi. Baada ya raundi ya kwanza, manake hapo inapigania kwenda makundi. Unaona, huyu mtu mwacheni, kama hajawavusha hapo ndio mnaweza mkamuuliza, bwana, sisi Young Africans tumeshazoea sasa kwenda robo finali, mbona umetuacha hapa hatua ya awali? Mbona umetuacha raundi ya kwanza? Lakini jamani, bado mapema kabisa na ameshinda. Wana Yanga, tafadhali bana, mpeni muda Folz atengeneze timu yake. Mpeni. Mchezo wa mpira hautaki kukimbizana kimbizana namna hiyo mnavyotaka nyinyi. Maisha ni mazuri. Kwa mfano maisha kama ya India. India chakula ni bei nafuu kabisa, chini kabisa. Yaani anaishi kama mtoto yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo anapata experience hiyo. Dubai kwanza ni zero tax, hakuna kodi. Alafu usalama ni wa hali ya juu. Yaani unamwacha mtoto wako Dubai anasoma katika vyuo vikuu vya pale ambavyo vinatoa elimu sawa. Kwa mfano kuna vyuo vikuu pale vya Marekani vinatoa elimu ile ile, degree inatoka kule Marekani, ile ni campus. Kuna vyuo vikuu vya UK, degree ni ile ile inayotoka UK, anayesoma na anaweza mwanao akachagua akasema mwaka wa kwanza mimi nitasoma campus ya Dubai, mwaka wa pili nitasoma campus ya Malaysia labda, mwaka wa tatu nitasoma campus ya UK, au mwaka wa tatu nitasoma campus ya Marekani. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akaamua au akasema bwana, mimi miaka yote hii mitatu nasoma Dubai kwa sababu ni urahisi hapa, masaa 5 narudi Tanzania, au wazazi wangu wanaweza kuja kunicheki chapchapu. Kwa hiyo ni yeye tu, lakini usalama kwa mfano Dubai, hilo ndo alizungumziki, ni usalama wa hali ya juu. Mtoto wako anasoma, wewe unajua kabisa huna tatizo, sio huku unafanya kazi, mwanangu leo itakuwaje kule, yani huna wasiwasi. Kwa hiyo kusema kweli hicho ndo naweza nikawaambia wazazi wengi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.